Watu waliokuwa na bunduki walivamia hospitali ya rufaa ya Iten katika kaunti ya Elgeyo Marakwet na kuondoka na mtu mmoja aliyekuwa akitibiwa katika hospitali hiyo. Inasemekana kwamba jamaa huyo alikuwa jambazi sugu wa wizi wa mifugo kutoka eneo la Aror na alikuwa akitibiwa majeraha ya risasi. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu John Wanyama, maswali yanaibuka kuhusu uwezo wa maafisa wa usalama wa kukabiliana na wezi wa mifugo.
Ni tukio lililowashangaza wengi. Majambazi wenye silaha walivamia hospitali ya rufaa ya Iten na kuondoka na mwenzao, huku maafisa wa polisi waliokuwa kwenye zamu wakishindwa la kufanya, na majambazi wakaondoka na mtu huyo aliyekuwa akipokea matibabu.
I'm told the patient had tried to escape early in the evening at around 7 p.m., but our security officers within the hospital returned the patient back to the ward.
We had one patient in the ward who was being managed for gunshot injuries. This patient had been stabilized and discharged.
Why were the police not swift enough to apprehend them?
Kwa mujibu wa OCPD wa eneo hilo Tom Makori, maafisa wa polisi hawakutaka kutumia risasi kwa sababu kulikuwa na wagonjwa wengine hospitalini.
Wakora walitokea ambao nia yao sasa imethibitishwa ni ya kwamba walikuwa wanataka kumtorosha huyu ambaye alikuwa anahitajika pande ya Baringo. So katika hiyo hali waliingia na hao walionekana wakiwa na silaha. Officers kuangalia katika hiyo situation ambayo ni ya ward, wakaona wa play it safe ya kwamba wasitumie risasi katika hiyo ward. Kungetumika risasi then wagonjwa wengine wangeumizwa.
Gavana wa kaunti ya Elgeyo Marakwet Wesley Rotich amesema kisa hicho ni ishara kwamba huenda maafisa wa polisi hawako tayari kukabiliana na wezi wa mifugo katika eneo hilo.
It could be sabotage. It could be that probably the police are not paid, or something that they don't want, or their conditions are not good, or we recruited people who don't want to work anymore.
Mshukiwa huyo alikuwa aondoke hospitalini hii leo na kisha akamatwe kwa makosa yanayohusiana na wizi wa mifugo anayodaiwa kutekeleza katika kaunti ya Baringo. Wakazi wakisema usalama wao pia umo hatarini. John Wanyama, Iten, kaunti ya Elgeyo.